Assalamu alaikum mtazamaji wa Ayoma TV, assalamu alaikum wewe unayenisikiliza kwa hivi sasa. Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Ayoma TV on Instagram, lakini Ayoma Media on YouTube, ukisubscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio yote yanayokujia kila dakika, kila sekunde na kila saa. Karibu nikuhabarishe leo kuhusiana na mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye kwa hivi sasa tayari ishawekwa wazi, kila mmoja anafahamu mchezaji huyu raia wa Ivory Coast ambaye alizaliwa katika jiji la Abidjan mwaka 1996 Machi 6, ambaye alizaliwa na moja kati ya talanta kubwa ya kutumia mguu wake katika kulisakata kabumbu, lakini pia akikihusisha kichwa chake katika kufikiria kwamba pasi hii niipeleke wapi, hii niipige wapi, lakini hii nimgawie nani katika nafasi anayoicheza yeye ni midfielder. Kama tunavyojua ni kiungo Stephane Aziz Ki ambaye hivi sasa tunatambua sasa kaungana rasmi na kikosi cha wananchi, kikosi cha wanajangwani mitaa ya Twiga pale, akiwa amekamilisha sajili yake kutoka klabu aliyokuwa anaitumia ASEC Mimosas. Tunafahamu tetesi nyingi zilizokuwa zikihusiana na mchezaji huyu Aziz Ki, hasa akihusishwa na vilabu vyote viwili Simba na Yanga, lakini kandarasi pekee ambayo paka hivi sasa imechukua tenda hii ni Da Young African, ambapo siku ya jana wamemtambulisha mchezaji huyu machachari, mchezaji ambaye ameimbwa na vyombo vingi vya habari hususani gazeti kwa upande wa michezo. Kila kunapokucha huwezi ukakosa stori ya Aziz Ki katika vichwa vya habari, hasa katika sura za mbele. Lakini leo kandarasi yake imekamilika. Leo kila mtu ameshafahamu mbivu na mbichi kwamba Stephane Aziz Ki anakuja kukamilisha safu ya viungo wa Da Young Africa. Nikumbukwe mpaka hivi sasa kikosi cha wananchi kinasajili zisizopungua 4, ambapo tunafahamu sajili ya kwanza ilikuwa na BM3 Bernard Morrison, mchezaji pekee aliyetoka katika klabu ya Simba na kujiunga na wananchi Green and Yellow, ambapo pia alizua gumzo na maneno mengi sana kutoka kwa wapinzani kuhusu kumzungumzia, wakimhusisha kwamba tabia yake ni hivi ni vile, lakini tayari wananchi wakasema sisi tunamhitaji huyo ili atupe nguvu ya kimataifa. Vivyo hivyo kwa Gael Bigirimana, huyu tunafahamu alitambulishwa siku ya tarehe 9 ambayo wananchi walikuwa katika shughuli yao ya kuchagua rais wa klabu hiyo, ambapo Engineer Hersi Said aliibuka kidedea kwa ushindi wa kula nyingi sana, ambapo alipitwa kuwa rais wa klabu hiyo. Vivyo hivyo kwa Joyce Lomalisa Mutambala, mchezaji anayetoka katika nchi ya DRC Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, huko wanakotoka wakina Fiston Kalala Mayele, wakina Jesus Moloko nchini Congo. Kama unavyojua wachezaji wengi wanaotoka katika nchi hiyo au taifa hilo wamekuwa wana talanta kubwa sana, na wanapofika katika ligi zetu hapa za Tanzania bara wanakuwa wanafanya kile kilichokuwa bora na kuonyesha kwamba wao wanauweza mpira. Lakini sajili ambayo imekuja kuzua gumzo hasa kwa utambulisho wake, ambapo kwa siku ya juzi nikizungumzia, wengi walikuwa wakizungumzia picha iliyokuwa ikitrend mitandaoni ya picha ya funguo ambayo ilikuwa inaonyesha kama inatoka angani na baadaye lift inafunguka, mtu ametoka kashikilia ile funguo, na wengi wakawa wanahisi Aziz Ki pengine atatangazwa kwa nyakati hizo, lakini paka poa hivi. Lakini siku ya jana Stephane Aziz Ki tayari amemalizana na wananchi, kamalizana na Green and Yellow, na sasa anakamilisha sajili ya 4 katika klabu hii ya Da Young Africans, yeye akiwa katika nafasi ya midfield hatari zaidi kuwahi kutokea katika ligi yetu hii ya Tanzania bara. Lakini Wananchi wamemalizana naye na wanasema sasa kimataifa pengine wakawa wako vizuri zaidi, kimataifa pengine wasiishie katika preliminary, wakavuka zaidi na kuitafuta robo na nusu fainali. Niambie mtazamaji wa Ayoma TV, ni sajili zipi ambazo wewe unaziona zimepamba moto? Ni sajili zipi ambazo msimu utakuja utakaofuata 2022 2023 unaona zikienda kuweka ushindani ndani ya dakika 90 katika viwanja tofauti tofauti vinavyopatikana nchini Tanzania bara? Lakini tukiachana na hayo, drop your comment ukisema kwamba sajili ipi kwako wewe imekuwa ni sajili kubwa na sajili zipi zimekushangaza wewe zaidi. Ni hizi za upande wa pili za Okrah Augustine au ni hizi za wananchi? Sajili ambazo wao wanasema ni za kimataifa, ikiwa wamesema wao hawatahangaika na sajili za ndani, wanataka sajili za nje, kwani wanapangwa kujiimarisha kimataifa zaidi. Hawataki kwenda kuliaibisha taifa, wanataka kwenda kuzitafuta alama tatu zitakazowasogeza wao kuitafuta robo na nusu fainali. Sijui kipi kitakachokwenda kujiri katika ligi ya NBC Premier League ya 2022 2023, ambapo ligi ya 21 22 walisema ni ngumu zaidi, lakini kwa sajili hizi zinazoendelea ugumu utazidi kuimarika au ubora wa ligi yetu utazidi kupanda siku hadi siku. Mtazamaji wa Ayoma TV, kama unatamani kupata hivi vilivyokuwa bora vyenye radha maridhawa kabisa kutoka kwa wako J wa Mipango, niite Jafe wa Mipango. Endelea kusalia katika chaneli yako pendwa ya Ayoma TV ili upate kile kilichokuwa bora na kilichopishi machachali mahiri lakini mnguli katika tasnia hii ya habari. Mwana Ayoma, karibu karibu tukuletee kile unachokistahili. Bye bye kwa sasa, lakini karibu kwa wasaa mwingine. Umemfahamu vizuri Aziz Ki, mchezaji wa Da Young Africans kwa hivi sasa, aliyetoka kukipiga katika klabu ya ASEC Mimosas, mwenye rekodi kubwa tofauti tofauti. Mtazamaji wa Ayoma TV, ni hayo tu nilihitaji ujue kwa ufupi, na kwa wakati mwingine nitakuletea rekodi za mchezaji huyu Aziz Ki, katumikia vilabu gani, amecheza mechi ngapi, kafunga magoli mangapi, lakini ni assisting ngapi ambazo amezitoa mpaka hivi sasa.